Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetoa idhini kwa wanafunzi 337 waliofutiwa matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2022 na Baraza la Mtihani Tanzania NECTA kurudia mitihani huo. Wanafunzi hao walifutiwa matokeo kwa sababu mbalimbali ikiwemo udanganyifu na wakaomba kupewa nafasi ya kurudia mtihani huo. Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda amesema jijini Dodoma kuwa ruhusa hiyo ni kwa wanafunzi wote waliofutiwa matokeo wakiwemo wanafunzi wanne waliofutiwa kwa kuandika matusi. Tungesema hawa wanafunzi warudie mitihani na wenzao wa kidato cha 4 kwa utaratibu wa kawaida kama ilivyozoeleka, serikali ingepata hasara zaidi ya bilioni 1. Ila kwa utaratibu huu wa kuomba wenyewe kama na kufanya mtihani huo pamoja na wenzao wanaofanya mtihani wa kidato cha 6 mwaka huu kwa utaratibu utakaowekwa na NECTA, basi itasaidia sana kupunguza gharama. Ameyasema hayo Profesa Mkenda. Utaratibu wa kurudia mtihani kwa wanafunzi hao utakwenda sambamba na mitihani ya kidato cha 6 ambao unatarajiwa kuanza Mei 2 mwaka 2023. Hivyo watawekewa utaratibu wa kuchanganyika pamoja wakati wa kurudia mitihani hiyo. Pia amewataka Watanzania kukemea kwa pamoja matukio ya wizi wa mtihani, kwani inafundisha watoto udanganyifu na kuondoa weledi na kuwanyima haki watahiniwa ambao hawajashiriki katika wizi huo. Hii ni Nia Media tena na tena kwa habari, michezo na burudani za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media pekee.